Naam, tunaye leo hapa kwenye kigoda chetu huyu ni Hamisi Ndoje kutoka Kisedet, na atajitambulisha zaidi yeye mwenyewe pia tufahamu yeye ni nani, lakini kubwa zaidi ambalo tunakwenda kulizungumza, kama umeshafuatilia pia hata katika mkanda wetu hapo pia utakuonesha ni kwa namna gani pia tunakwenda kuzungumza kuhusiana na masuala mazima ya adhabu. Na mwanzoni wakati tunaanza kipindi tuligusia kuhusiana na swala ambalo limejitokeza kwenye mitandao ya kijamii. Kuna mtoto ambaye ameonekana amepewa adhabu ambayo haistahili kufanyika hivyo, lakini watu wamefanya hivyo. Kwa hiyo tutakwenda kuzungumza hayo leo hapa pia kujua adhabu gani hasa ambazo zinastahili kutolewa kwa mtoto, lakini kwa makosa yapi zaidi hasa ambayo pengine inaweza kutolewa, na je, hizi adhabu zinaweza kumsaidia kwa namna gani huyu mtoto kuendelea kujijenga na kuwa vizuri zaidi. Karibu sana.
Asante sana.
Tuanze hapo kwa kujitambulisha zaidi pia, ingawa nimekutaja majina lakini tukufahamu kwa undani zaidi.
Mimi kwa majina naitwa Hamisi Ndoje, nafanya kazi shirika la Kisedeti. Nipo idara ya OVC au kwa namna nyingine tunaita watoto elimu. Na katika idara ile mimi ni afisa uimarishaji uchumi, lakini pia ni mratibu wa makao, ambao makao sisi tunayo ya aina mbili: makao ya muda mfupi na makao ya muda mrefu. Makao ya muda mfupi yanaitwa Shukurani na makao ya muda mrefu yanaitwa Chigongwe Family.
Na hii ni kwa watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani.
Ndio, watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani ni mahususi kwa hilo. Makao ya muda mfupi ni mtoto anapokaa kwa muda mfupi wakati tunaangalia taratibu zingine zaidi.
Sawa sawa.
Lakini makao ya muda mrefu ni mtoto anakaa kwa muda mrefu kutokana na sababu mbalimbali ambazo zimekuwa zimemfanya yeye aweze kukaa kwenye makao ya muda mrefu. Aidha labda kutokana na kukosekana ndugu, wakati huo anahitaji kuendelea labda kusoma masuala ya kielimu, kwa hiyo inabidi sisi tumpeleke kwenye makao ya muda mrefu. Ndio mantiki ya makao ya muda mrefu. Lakini wengine ni ukatili uliopitiliza nyumbani, au wengine wamefanyiwa vitendo vya ukatili, wengine kubakwa, mwingine kuchomwa moto. Kwa hiyo huyo mtoto huwezi kumrejesha kwa haraka haraka, ndio maana ya makao ya muda mrefu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, karibu sana hapa Kigoda cha leo, na leo tutajifunza zaidi aina za malezi kwa watoto ikiwemo hilo swala la adhabu ambalo tutalizungumza hapa, lakini vile vile tukigusia kile ambacho pia kimetokea na kuendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Malezi ni nini?
Malezi kwa hatua ya kawaida ni misingi ya namna unavyomjenga mtoto kutoka mama akiwa mjamzito. Yale ni malezi. Mama akiwa ni mlevi au wazazi wake wakiwa ni wagomvi, ni watu wa kupigana, yule mtoto akiwa ndani ya tumbo la mama, yule anaanza kujifunza vitu ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo malezi ni msingi mzima ile toka mama mjamzito mpaka mtoto anazaliwa, mtoto anaendelea kukua. Ile ni malezi, ndio msingi wa malezi, kuanza kukua na kuweza kumjenga kwenye njia ambazo ni stahiki.
Kwa tafsiri hiyo maana yake ni kwamba mtoto anatakiwa kulelewa tangu akiwa tumboni.
Tangu akiwa tumboni.
Ndiyo.
Na anayepaswa kufanya hivyo ni nani?
Ni wazazi wote, hasa mama. Mama ndo kila kitu, kwa sababu mama yeye ndo aliyekibeba kile kiumbe. Jinsi anavyo akiwa tumboni, akiwa anakunywa pombe na mtoto naye anaanza kujenga mazoea ya kunywa pombe.
Akiwa tumboni hapo.
Akiwa anavuta sigara na mtoto naye anaanza kujenga hisia za mazingira yale. Hata akija kuzaliwa, unajikuta naye mtoto anaanza kuja kuanza kuwa na namna fulani ya kuweza kuiga zile tabia ambazo amedhirithi kutoka kwa mzazi wake. Yeah.
Mtoto nataka nikupe huu mfano.
Ndiyo.
Mtoto ameshazaliwa, amekua. Ninahakikisha mtoto anapata chakula, anapata mavazi, anapata kila kitu anachokihitaji.
Anapata malazi mazuri.
Ni malezi.
Sasa hapo ndo tunakuja kwenye namna ya aina ya malezi. Tunaweza kuangalia malezi, kuna malezi kama ya aina nne. Malezi ya kimamlaka, kuna malezi huru, kuna malezi ya kimabavu, kuna malezi ya kutokujali.
Okay.
Sawa eh? Sasa hivi vyote vinajumuisha ili aweze kukua mtoto. Jinsi utakavyomlea katika malezi haya manne yanaweza kukujengea mtoto jinsi anavyoweza kukua yeye alivyo. Kwa mfano, Malezi ya kimamlaka ni malezi yale ambayo unamsikiliza mtoto na unamsaidia mtoto kwa kufata sheria zile ambazo anatakiwa azijue. Huyu mtoto atasaidiwa kuweza kukua kwenye misingi ya kujiamini, kujitegemea, halafu pia kujimudu na kuwa na ushirikiano na wengine, kwa sababu huyu mtoto anajua kwamba ukifanya hivi ili ni kosa ambalo kwenye jamii halistahili.
Kwa mfano,
Unamlea kimaadili ambayo unatakiwa aelewe, unamwelekeza. Hiyo ni njia ambayo ni sahihi. Lakini pia unamwambia mipaka hii huwa ni sahihi kuifuata kwa sababu inaleta misingi ya wewe ukue kwenye maadili ambayo ni chanya. Nichukulie mfano, mtoto unaweza kumfundisha kuwa unapomwelekeza madhara ya kuingia mitaani, mwisho wa siku unaweza ukakamatwa labda na vyombo vya ulinzi na usalama, ukafikishwa kituo cha polisi na sheria za uhalifu zikakukuta. Kwa hiyo yule mtoto anaanza kujua misingi ya kuto kuingia mitaani ili aweze kukua akiwa nyumbani. Huo tu ni mfano mojawapo. Lakini utaratibu pia na sheria yetu hapa nyumbani au taratibu zetu zilivyo, sisi hapa inatakiwa watoto wote wawe wamesha lala kuanzia saa 2:30 au saa 3. Hiyo inatakiwa sasa mtoto ajenge mazoea ya kufanyaje, ya kuweza kupumzika mapema. Kwa hiyo mtoto unamlea kwa namna hiyo, na ukimjenga kwa namna hiyo, akijua taratibu zile, anakuwa kwa kujiamini kama nilivyosema na kujituma. Lakini kuna malezi mengine ambayo
hayo ndio malezi ya kiutawala, kimamlaka.
ya kimamlaka. Yaani anatakiwa afate zile sheria, taratibu, miongozo ya familia, pia ya kijamii na nchi kwa ujumla inataka iweje, mtoto akuaje kimazingira.
Na taifa kwa ujumla.
Lakini kuna malezi yale huru. Yale malezi huru niseme kwamba yani kuona mtoto anaweza kufanya kitu chochote. Aidha anaweza akaenda anakotaka na karudi kwa muda nao taka yeye.
Taka hiyo.
Haya ni malezi ambayo ni huru, huwezi kuuliza, huwezi kujua amefanya nini. Yani hakui kwa kumsikiliza, yani wewe unamsikiliza mtoto, ambavyo ni kinyume ambacho wewe huwezi kumsaidia yule mtoto aweze kujijenga katika mfumo. Sasa matokeo yake ni nini? Huyu mtoto akikua, kwanza ile huruka ya tabia rafiki hatakuwa nazo, kwa sababu atakuwa na tabia mbalimbali ambazo anajifunza kwa watoto wenzie ambao wakati mwingine tabia zao haziendani na mwenendo ule unaostahili. Lakini pia huyu mtoto atakuwa kuto kujua njia sahihi ya kujitegemea, kwa sababu huyu mtoto hajajengwa. Taratibu zetu au mwongozo ambao ni mzuri unatakiwa upite nyanja hii na hii. Badala yake yeye anaamua jinsi anavyojua mwenyewe kwa sababu ya uhuru alionao. Na ndio maana wakati mwingine haya malezi ya uhuru sio tu yapo kwa watu ambao labda hawajaelimika, hata watu ambao tumeelimika. Unampa simu mtoto anatumia, sawa, lakini unamweleza kwamba kuna madhara gani kwenye simu hii. Ndio malezi yale ya kimamlaka niliyosema, lakini uhuru wake unampa, anatumia muda wowote anaojua yeye mwenyewe na anachoweza kujisikia kukiangalia, na hujamueleza misingi ya kuweza kuishia ukomo wake kulingana na umri wake wa matumizi ya simu hii. Kwa hiyo huyu mtoto anakuwa na uhuru, anafika kwenye mazingira, anaenda kujifunza vitu vingine ambavyo hata kwenye simu havipaswi yeye kujifunza. Anajifunza kabla ya umri wake kufikia, ndiyo mwisho wa siku anaenda kujaribu kuyafanya yale ambayo ameshajifunza. Kwa hiyo unakuta ni changamoto. Hayo ni malezi ya kiuhuru.
Aina ya pili hiyo.
Lakini ukiangalia kuna malezi mengine ambayo ni kimabavu. Sisi walezi au wazazi hatuchukui muda wa kumsikiliza pia mtoto. Tunakuwa na sheria nyingi za kumfanya mtoto ndo afuate. Unaona? Tunaweka mipaka mingi ambayo mtoto akizungumza kitu kingine labda anapaswa kusikilizwa ili uweze kumwelekeza kwenye njia nzuri. Sisi tunaweka mipaka yetu tunayojua. Na hii malezi ya kimabavu ndo kama hayo unayozungumza, ni aidha kwamba mimi akitoka sasa hivi tu ameenda nje ni viboko. Unapiga viboko, unajua Unamnyosha, kumbe sivyo ndivyo ambavyo unamnyosha. Kwa sababu kwenye adhabu kuna tunaita ile adhabu ya kuna kuadabisha, kuna kuadhibisha. Kuadabisha unamweka kwenye usahihi kwa njia sahihi.
Ambayo inakuwaje hiyo?
Ndo kama hizo tunazozungumza kwamba unamjenga sheria, anajua sheria, taratibu. Hiyo ni kumwadabisha. Lakini kumwadhibisha, unamwadhibisha lakini kumfanya awe na hofu. Lakini sio kwamba anafanyaje? Anaanza kuelimika.
Akiwa na hofu si ndo anaacha?
Hofu ile inamjengea kumuona mtu yeyote yule ambaye ni mkali, wakati mwingine amhofie, amuone kwamba huyu anaweza kunitendea kitu chochote. Kwa hiyo yule mtu anaweza kumfanyia kitu kingine chochote kile pia. Nje ya wewe ambapo hupo, labda yupo mitaani au kakutwa yeye, yule akionyesha sura ya kwako naye onyesha ile ya ukali na kwa kumwadhibu, yule mtoto anaweza kaanza kuogopa na anaweza akafanyiwa kitu chochote. Hata kubakwa. Atakuwa hiari abakwe ili asalimike, kwa sababu anajua huyu ni kama mzazi wangu alivyo.
Mimi nataka kujua tofauti ya malezi ya kimabavu na malezi ya kimamlaka.
Aha. Malezi ya kimabavu ni malezi ambayo wewe ndo unataka uchukue maamuzi bila kumsikiliza mtoto. Kwamba katika maamuzi yako unaweka mipaka mingi. Katika mipaka mingi pia unaweka adhabu. Wakati mwingine hizo adhabu ni za kumwadhibu aidha kwa kutumia kimwili, kumuumiza kimwili, kihisia, kisaikolojia, kihisia ndo kisaikolojia naweza kusema. Ambayo huyu mtoto anaweza kuwa ameingia tena kwenye kitendo cha ukatili. Na huyu mtoto akikua kwenye malezi yale ya kibabe au ya kimabavu, na yeye anaweza kwenda kuyaonyesha upande mwingine au kwa wadogo zake. Akiona umetoka naye anamwadhibu mdogo wake. Unaona unavyokosea. Yaani anaamini kwamba ile ni njia sahihi. Lakini malezi ya kimamlaka yale ni malezi ambayo unamsikiliza mtoto na unamsaidia kujua sheria na taratibu ambazo zipo. Kinamna gani? Kwamba hivi vyombo havistahili kuwekwa pale ukishakula. Sehemu sahihi ya kuweka ni sehemu ile ya pale ambapo ni sehemu ya labda ya kuoshea vyombo. Kwa hiyo inapaswa ukishakula hapa ubebe vyombo vyako uvipeleke sehemu ya kunanili ya kuweka.
Utoe vyombo vyako.
Lakini sehemu kwa mfano
Ya mabavu sasa ndo mtu kaacha pale vyombo, kuja kwa nini umeacha hapa vyombo? Fimbo.
tandika. Kwa nini una nani? Unaleta mchezo. Ni mambo kama hayo. Hayo ni malezi ya kimabavu. Umwejengi mtoto aweze kuelewa kwamba hapa kumbe sio sahihi. Na si sahihi kwa sababu gani? Kwa sababu
Kwa hiyo tofauti ya hii ni labda tu ni namna kauli zinavyokuwa zinatoka labda kwa mtoto. Kwa mfano huyu mtoto ambaye akimaliza kula chakula anatakiwa ahamishe vyombo atoe hapa apeleke kule. Kuna namna ambavyo unaweza ukamwambia kwamba bana, hivi vyombo havitaki kukaa hapo. Ukimaliza kula hakikisha unafanya hivi, unachukua vyombo unaweka hapa. Lakini kuna ile ndio hiyo kwamba mtu anakuja anamfukia. Kwa hiyo yani tofauti labda ni namna tu kauli, lakini unakuta ndo vinakwenda sawa.
Sasa hiyo tofauti ya kauli ndio inafanya malezi mengine watoto wengine wanakuwa hawajiamini. Inafanya watoto wengine kuwa wana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuwaongoza watoto wengine kwa njia chanya. Utofauti huo huo ndio maana tunasema kwamba malezi yanahitaji njia ambayo ni sahihi zaidi, ambayo labda wakati mwingine ya kimamlaka.
Katika haya yote aina hizi tatu za malezi ambazo umetueleza hapo, ni yapi ambayo unaona ni bora kwa wazazi ama walezi kuyafuata?
Ni malezi ya kimamlaka. Malezi ya kimamlaka inakupa utaratibu wa namna huyu mtoto alelewe kwenye njia ambazo ni sahihi za kuelekezwa kwamba hiki ni sahihi kwa sababu kitakufanya uwe. Kwa mfano, mtoto ameenda shule, kaja kakosa kwenye daftari, na wewe jana uliwasiliana na mwalimu, mtoto wako huku hafanyi vizuri. Kwa hiyo umekuja ukagua ukakuta hafanyi vizuri, kakosa kweli, kati ya maswali 10 amepata 3. Sasa badala ya kukaa naye umsikilize na ujue ni nini kilichomfanya asiweze kufanya vizuri, badala yake utakuja kuanza kumfokea. Hayo ndio malezi ya kimababe. Sasa inatakiwa malezi ya kimamlaka umsikilize kwamba unajua mama, baba, kipengele hiki sifahamu kwa sababu mwalimu mwenyewe akiingia ni mkali. Akiingia tu anaanza kunifokea mimi peke yangu kwa sababu tu sikufanya vizuri jana. Kwa hiyo ndio maana nashindwa hata kufanyaje, kufanya vizuri. Kwa hiyo sasa ukimsikiliza vizuri, una uwezo wa kuongea na mwalimu awe rafiki wa mtoto, lakini unaweza kumtengeneza mtoto awe rafiki wa kuweza kusoma vizuri na aweza kafanya vizuri, na ndo huo utaratibu sasa mzuri wa kimamlaka. Lakini kutumia kimabavu hapo ndo unaweza ukamwogopesha. Mwisho wa siku akaogopa kurudi nyumbani, akaogopa kwenda shuleni, na akadanganywa na mtoto mwingine akasema twende nyumbani kwetu, kumbe ndo anaingia mitaani au anaenda kufanyia vitendo vya ukatili.
Kwenye swala la malezi, adhabu ina nafasi gani?
Adhabu ni ina nafasi ya niliyozungumza kwamba kuna adhabu ambayo ni kuadabisha na kuna adhabu ambayo ni kuadhibisha. Kuadabisha ni nafasi nzuri ya kuweza kumjenga mtoto. Kuadabisha ni kwamba mtoto anapenda kuangalia labda kipindi cha katuni. Unamwekea katuni zile ambazo ni za kumjenga yeye kuanzia labda saa 2 au mpaka saa 2:15 anaangalia. Sasa kama hajafanya vizuri, naambia mwanangu, sasa ndo nampa adhabu hapo. Unapaswa kwanza ufanye kazi yako hii, nije nisahihishe, nione wapi ambapo umeshindwa, ndo utaangalia katuni. Usipofanya kwa muda huo, huwezi ukaangalia nini? Katuni. Nitaisogeza siku nyingine mpaka utakapofanya vizuri, nitafanyaje? Kwa hiyo ukitumia njia hizi unamfanya mtoto ajitume ili aweze kwenda kuangalia kitu kingine ambacho ni sahihi pia.
Tumezoea lakini kwenye malezi yetu ya kawaida, hata pale watoto ambapo wanakuwa, kwa mfano tuchukue tu mfano mtoto mtundu, yani mtoto yeye akikaa hawezi kukaa ametulia, atashika hiki, ukimzuia atashika hiki, atazuia kushika hiki. Unakuta watu wanakuambia wewe unamchapa, chapa ataacha huyo, ukimwendekeza haachi.
Watoto wengine wanazaliwa wanakuwa na udadisi. Jinsi unavyomlea au na jinsi unavyotaka ndio jinsi anavyokuwa. Sasa watoto wengine ni watukutu kulingana pia na tabia ambayo amezikuta. Ni tulisema kuna malezi huru. Unaona? Ambayo mtoto amekulia kwenye malezi ambayo ni ya watoto huru. Hata wao wenyewe wazazi wana malezi ya kiuhuru, alilelewa hivyo.
Lakini mtoto mdogo wa miaka 3 hivi yani.
Sasa huyo mtoto anakulia kwenye tabia zile. Kwa hiyo unakuta mwingine ni mtukutu kwa mabaya kwa sababu anaiga vilivyopo. Lakini mwingine ni mtukutu kwa sababu ni mwenye uwezo wa kuweza kufikiria vitu tofauti tofauti, anataka kuvifanya vitu tofauti tofauti. Sasa ukija kimamlaka ndio unaanza kumjenga yule mtoto. Na yule mtoto ukimjenga wa aina hiyo anakuwa na akili kubwa sana ya kuweza kufanya na kuwa mafanikio makubwa sana, kwa sababu ana uwezo wa kufanya udadisi kwa haraka na mapema. Kwa hiyo ni lazima kuna utofauti huo. Lakini mtoto ukimlea wa namna hiyo akiwa kwenye malezi ambayo ni huru, au kuna malezi mengine ambayo ni aina ya nne ya kutojali. Yaani hujali amekula, hajala, amefanyaje, ataanza kupola vitu kwa watu. Anakula, anaenda kwa mtoto mwingine anamnyang'anya. Hujali, wewe unaona ni kitu cha kawaida. Kumbe yule mtoto mwisho wa siku anakula, anakuwa, unashangaa anaanza kushika hiki mara kile, amekuja mgeni amemnyang'anya. Yaani ni hivyo kwa sababu hukuwa na malezi ya kujali. Sasa hayo yanamfanya akuwe jinsi anavyokuwa yeye yule mtoto.
Mimi bado nina shida mahali kwenye hili jambo. Neno mamlaka lina maana gani labda ili nielewe, kwa sababu najaribu kufikiria na najaribu kutofautisha hiyo huru, mamlaka na hiyo kinini umesema kama kibabe au kinini. Yaani najaribu kufikiria neno mamlaka. Kwa sababu kwa mfano umetolea mfano mtoto ambaye labda yeye ni mtundu, mtukutu, anashika hiki, anashika hiki, anashika hivi, alafu unakuta mzazi mwingine hajali. Sawa.
Kwa mtoto kama huyu, kwa sababu umesema mamlaka, malezi ya mamlaka ndo yanafaa yatumike vizuri zaidi, nawezaje kutumia hayo mamlaka ili mtoto arudi katika ile hali ya kawaida au awe kawaida? Yaani kwa mtoto ambaye ndo mtundu mtundu yule, nawezaje kutumia hayo mamlaka bila kuathiri pia mwenendo wa malezi yake?
Kwanza ni mtoto mtundu wa tabia yani ambayo huipendi. Unajua kuna watundu unapenda mpaka ile tabia kwa sababu ni anataka kujua hiki na hiki. Sasa ndo hao wanakuja wa baba wale wenye malezi ya kimabavu au wa mama, yaani akiona kashika hiki tu kiboko, huyu mtoto atakuwa kishujaa na yeye kuchapa watoto nje. Utakuwa unapokea kesi kila siku kwa sababu umemfundisha kwamba ni kuchapa. Unaona?
Lakini
Lakini mamlaka sasa ni pale unapoweza kumjenga kwamba hiki kina madhara 1, 2, 3. Kwa mfano, unaposhika sufuria hii ipo jikoni, haya maji yakikumwagikia, unaweza ukafanyaje? Unamsikiliza naye. Haya maji haya yakinimwagikia, yataniunguza. Sasa wa miaka 3 anaanza kuelewa kwamba anaweza kuungua. Sasa ukiungua unajua utaenda wapi? Nitabidi niende nikachomwe sindano au nikapewe dawa ili nipone. Unaona? Sasa unamwambia, unafikiri ukienda kupewa dawa huoni kwamba utakuwa umeumia? Unaona? Sasa yale ni malezi ya kimamlaka ambayo unamuelekeza taratibu na namna ya kuweza kubadilika. Unamwambia sasa kitu kizuri ili usifike huko, hii hapa, wakati unaona sufuria iko jikoni inatakiwa usioenda kugusa
kwenye
Usisogee.
na kama una
haya malezi ya mamlaka, kabla hujaenda mbali, kwenye haya malezi ya mamlaka viboko vina nafasi gani?
Sasa malezi ya kimamlaka ni yale malezi ambayo unampa mwongozo ambao ni sahihi.
Tunazungumza
Unazungumza, unamjenga mtoto. Malezi ya kimabavu ni ile sasa wakati mwingine mnatumia hadi nguvu, kwamba mnafikiri labda ndo njia ambayo ni sahihi ambayo inaweza
ndio na adhabu. Athari
Lakini
ikambadilisha mtoto.
za hizo adhabu sasa ni zipi?
mimi nataka kujua shuleni kuna hii adhabu ya viboko ipo na tumechapwa sana huko shule. Sasa sijui inatumikaje hii adhabu kwenye kusaidia hawa watoto hasa kwenye haya malezi ya kimamlaka. Maanake ninachojaribu kuelewa mimi ni labda ni mamlaka ikitokea ndo nizungumze naye tu hivi. Unajua kuna mtoto mwingine unazungumza naye unazungumza naye unazungumza naye, lakini pia katika kuzungumza naye anaona mzazi ni kama haelewi, anaona mzazi kawaida huyu baba mama kawaida.
Haelewi. Unakuwa tayari ushamzoesha viboko.
Yaani hujawahi kumchapa hivyo, lakini akitoka anakuwa anazoea, mama kawaida ataniambia tu hivi basi ataniambia hivi.
Atanichapa tu, nikitoka atanichapa, yataisha.
Ya kusema.
Mbali na hilo la kwamba atanichapa yataisha, lakini pia kuna mwingine anasema ataniambia yataisha.
Na nilikuwa na kudokeza ile ya wa shuleni kwamba tuko naadhibiwa, naona ndo tunajengeka.
Tunafanyaje hapo? Ndio tunaambiwa kwamba hivi saa 1 kamili unatakiwa uwe unahesabu namba hapa, alafu muda wa kuondoka ile mstarini pale tunaitwa fulani na fulani na fulani hawajawahi namba leo, unachapwa.
No. Au ukiwa na hoji sana darasani, wakati mwingine ukawa unachapwa. Kwa nini unahoji sana wewe? Unakuwa mjuaji. Sasa ile sio kwamba ndo njia ya kumjenga mtoto. Unaona? Sisi tunamjenga mtoto kwa kumwelekeza. Ni kweli hicho unachohoji, labda mwalimu fulani hajaingia darasani, kwa nini? Hajaingia ni kwa sababu 1, 2, 3. Unamjengea huyu mtoto pia kujiamini. Lakini ukiwa unamwadhibu, watoto wangapi ambao ni watukutu shuleni wameadhibiwa mara nyingi na wameacha shule?
Na bado ya
Lakini wapo wengine ambao wameambiwa tu bila kuadhibiwa viboko na wanaendelea hivyo.
Ni wachache ukilinganisha na ambao hawajabadilika. Yaani kwa watu ambao unategemea viboko umbadilishe mtoto, unakuta ni wachache ukilinganisha na ambao hawajabadilika.
Lakini umetolea mfano shuleni adhabu kubwa ni viboko.
Mimi nataka nikupe mfano. Nataka nikupe mfano ambao Mtu akiongea kuzungumza na mtoto na kuadhibu, mimi nakuwa namuelewa zaidi kwa sababu nahisi nimepitia kwenye malezi ya namna hiyo. Mama yangu mimi sio mtu wa kuchapa, lakini vile akikwambia leo na kesho mwenyewe, yani kila dakika unakuwa una yale maneno yanarudi, yani unakuwa unasikia nikataa kuosha vyombo, mama akaniambia hivi na hivi na hivi, afu nikamwona yeye kaosha. Yani unajua tofauti na kwamba akikuchapa utasema si kesho fimbo mbili tu zile zina shida gani, nachapwa na maisha yanaendelea. Mimi nataka tuzungumze hapa Hamisi, athari ya adhabu ikiwemo hizo za viboko, lakini zile adhabu zingine zilizopitiliza kwa mtoto ni zipi, ukiachana na hizi ambazo umetuambia kwamba tunaweza kumsababisha maumivu, tutamsababishia athari za kihisia ambazo ndo hizo za kisaikolojia?
Athari zipo nyingi ambazo tumesema pia zile za kimwili, kuna kihisia na zingine ambazo hizo nikisema kimwili nazungumzia kwamba unaweza kumsababisha kwanza majeraha, lakini katika athari zingine unamjengea huyu mtoto kuwa na hofu nilichozungumza. Yaani akiona sehemu kuna wengine labda wanapigana, huyu anapata kama phobia, tunasema kama ile kitu ambacho kinamjia, unaona. Au anaweza akakemewa na mtu ukashangaa mtoto anajikojolea. Yaani ile ni tabia ambayo ameshaanza kuipata kutoka adhabu zile ambazo amekuwa akizipata. Anajua huyu naye atanitendea hivi hivi. Akimsemesha mtu anaona nikimjibu huyu hapa, unamjengea pia hofu ya kutokujiamini. Anaona kwamba hapa nikimjibu tofauti ina maana ninaingia kwenye adhabu zile ambazo nimezizoea. Yaani anaamini kwenye jamii yote ni kuna staili hiyo ya malezi, wote wanakuwa na mtazamo huo. Lakini kingine kina athari nyingine inamfanya huyu mtoto anaweza kama ni yuko shule anaweza akakimbia shule. Wengine ni wanahofu ya kuwa anaadhibiwa afu anaendelea kusoma, au anaadhibiwa akiwa anaendelea kuishi nyumbani. Pia nyumbani anaweza akatoroka akaingia tena mitaani. Mitaani anaweza kukutana na vijana wengine ambao pia maadili yameharibiwa kutokana na malezi ambayo hayakuwa sahihi. Akikutana na hivyo basi anaweza aidha wakawa wanaingiliana, aidha akawa akaingiliwa akiwa ni wa kiume au wa kike, basi akafanyia vitendo vya ubakaji. Ndo wakati mwingine kesi nyingi tunazipata za namna hiyo. Lakini chanzo kigundua ni malezi yanayotoka wapi?
Kwa wazazi.
Nyumbani.
Akiwa mtu mzima anakuwa ni mtu wa namna gani huyu mtoto ambaye amekuwa kwenye haya malezi ya kimabavu?
Sasa hapo tuchukulia sasa amekuwa mtu mzima, kwa mfano anakuwa na familia yake, ameolewa, ameoa. Huyu mtu ambaye amekuwa kwenye malezi ya kimabavu anaamini yeye ndo mtu wa mwisho kwenye familia. Anaweza kama ni baba anatoa maagizo tu, yeye ni mtu wa kutoa maagizo yatekelezeke. Ukienda tofauti kidogo au ukimshauri anaona umemdharau, kwa sababu anaamini mimi kule ilikuwa napewa utaratibu nafata, kwa hiyo lazima na mimi huyu afuate. Aya, akija kama ni mama sasa amezoea malezi ya kimabavu, anaona wakati mwingine akimshauri mume wake kwamba tufanye hiki 1 2 3, anaona huyu ni nini, unaona. Au anaweza kaachiwa kitu labda kwenye familia, hebu au watoto naomba waende shule, sasa waende wa nini, unaona. Kwa hiyo kwa sababu yeye akishazoea ubavu wa kupigwa, yaani naamini naye mwanaume achukue hatua kwanza, mkoromee
Ndo afanye.
Wakati mwingine aamini kwamba labda ampige kofi, ndo maisha yaende. Yaani hivyo sasa ndo jamii na yenyewe inakuwa hivyo. Lakini pia wakizaa watoto wakikutana kwa mfano sasa wenye malezi ya kimababe, mara nyingine nao hii bwana Mungu huwa anaangalia.
Wote.
Unaweza kushangaa mnaoana nyinyi kwa nyinyi ambao hampishani sana, kwa sababu mnaposomana tabia mnasomana na tabia unavyoitaka iwe kama ya kwako. Unakuta sasa wote wakati mwingine wanaoana wale wenye tabia za kimabavu. Wakioana tabia za kimabavu, au watoto watakaozaliwa ni mwendo wa stiki, au ni mwendo wa kutukanwa, au ni mwendo wa kukemewa.
Jana nilikuwa sehemu, ndio ujue malezi ya kimababe, nikaangalia staili moja, anachukua mtoto anamweka pale, kaa hapa wewe, kaa hapa, anachukua kiboko, nitakuchapa. Yaani watoto hivyo wana hofu na maisha. Watoto wadogo wenye umri wa mwaka mmoja na miezi 7, mwaka mmoja na miezi 8, unawaambia hivyo. Imagine huyu mtoto anakuwaje?
Ni hatari.
Sasa najua hapa ni kukua kijeshi kwenye maisha hapa, sio tu kijeshi, kwa sababu kijeshi kuna taratibu. Huku ni mbinde mbinde kwenye maisha, anaanza mbinde mbinde akiwa sasa.
Mdogo
Hiyo mbinde mbinde akisha kuwa mtu mzima, unafikiri malezi yake yakoje hapo?
inakuwa ni hatari. Sawa, muda wetu umekimbia na mambo ni mengi yanaendelea. Naamini tutakuja kuendelea kuzungumza siku nyingine swala la malezi, na Alfred bado anatamani tuweke viboko kwenye malezi ili mambo yakae vizuri, watoto wanyooke.
Sijasema, sijasema yaani nachokiwaza miaka yote mpaka leo viboko vipo shule. Na kama viboko havina nafasi, maanake kwa nini vipo mpaka leo?
Na utaona
Na
Ndio ndicho ambacho nachokijua.
hata sasa hivi utaratibu wa kuadhibu watoto shuleni, miongozo ilivyowekwa vizuri na Wizara ya Elimu. Na nadhani pia ni kwa sababu hiyo. Na wanafunzi, ni ukweli usiopingika, wanafunzi wengi walikuwa labda akiwa zamu mwalimu fulani, mtu anaona bora asije shule tu siku tano kitu gani, kwa sababu ya mwalimu fulani, na majina walimu walikuwa wanapewa
Na usipokuja tena anakuja, ukija unakutana na adhabu ya
na majina walimu walikuwa wanapewa, na ilikuwa inasababisha watu wengi wanaacha shule kwa sababu ya viboko 7, 8, 12, mtu atakavyojisikia kukuadhibu vinakuwa namna hiyo. Kwa hiyo ili kukwepa hiyo, naona bora nikae mbali na huyu mtu. Umeona eh? Wito wako kwa wazazi pamoja na walezi.
Labda kikubwa mimi cha kuweza kusihi jamii yetu tubadilike. Yale malezi ambayo tunaona sisi kwamba ni sahihi ya viboko, kuadhibu, kuona kwamba ndio sahihi, kwa karne hii haiwezi kutusaidia sana, sababu watoto kila anapotembea kila mahali anajifunza tabia. Kwa hiyo sisi cha msingi ni kuwa na njia sahihi za kuweza kuwajenga, kuwasikiliza na kuweza kuwaeleza vile vitu ambavyo vinaweza kuwajenga, kwamba ukifata misingi hii, hii ni sahihi zaidi, naomba ufate hii. Na wewe jipigie mfano unavyojisikia. Kwa mfano anapofanya jambo ambalo sio sahihi, mimi unavyofanya hivi, mimi mwenzio najisikia vibaya, kwa sababu kiumia, baadaye nitakupeleka labda hospitalini, tutaingia gharama, hatutafanya hiki, hatutafanya hiki. Kwa hiyo unaonaje hii kama itaweza kuwa itakuwaje? Lakini ambao ni wadogo kabisa wanaanza kukua au bado watoto wako tumboni, basi na sisi malezi yetu yaanze akiwa mama tangu anatunga mimba, aanze kulelewa kiukaribu. Wakati mwingine sisi wa baba bwana, unamhagi kidogo, mwanangu, hebu kuwa katika maadili ambayo ni chanya, ambayo ni sahihi. Unapokuwa unamlea akiwa tumboni, yule mtoto anapata ile hisia zile wanaita mtoto na unamhagi, lakini unamhagi kwa
hapo sasa unamhagi mama.
Unazungumza na mtoto.
unazungumza na mtoto, yani sio tu kumhagi, yani unazungumza na mtoto. Lakini akishakuwa amezaliwa sasa, pia mnaanza zile hatua za kimalezi ambazo hamzionyeshi tofauti. Unajua, ukiwa unampiga teke mama pale, na kuhakikishia, wakati mwingine tunatumia uzoefu tu wa kawaida, unampiga teke mtoto anaona, hata akiwa na umri wa mwaka mmoja na yeye anakufuata na anapiga teke, anaona ni mchezo ya kawaida. Utakachofanya na yeye anakiiga kile kile anakifanya. Hao watoto wanazaliwa wakiwa hana hata kitu kimoja. Wanachokuja kujifunza, wanajifunza sisi jinsi tunavyowalea na anavyokuwa. Kuanzia kwenye familia yako, majirani wanaokuzunguka, watoto wenzio wanaokutana nao, na jamii inazungumza kitu gani. Ndio wanachojifunza. Mwisho wa siku anakuwa mtoto na anakuwa na maisha yake. Kwa hiyo nasihi hivyo tu.
Asante sana na tutakaribisha tena wakati mwingine. Mtazamaji, tumefika tamati kwa siku ya leo. Asante kwa kuichagua The Morning Power Show tangu saa 1 asubuhi mpaka sasa hivi ikiwa tayari saa 3 na dakika zake 7. Kesho ni Alhamis, tutakuwepo hapa tena Saa 1 asubuhi mpaka saa 3. Usiache kutufuatilia, lakini vile vile endelea tu kutazama Dodoma TV na tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii kote tupo, tunapatikana kama Dodoma_TV, Instagram Dodoma TV, Facebook, YouTube channel yetu ni Dodoma TV. Tembelea huko, kuna mengi ambayo tumekuwekea. Mimi naitwa Mariam Matundu, mwenzangu ni Alfred Bulaya, na uwe na wakati mwema.